Soksi tayari kando na mimi nadhania ziko sawa. Chui kale chui. Nilijicheka jioni nazivua. Hizo hizi ni gani sasa hii nimevaa? Sasa uzuri nguo zangu ni ndefu ndefu. Lakini kama ingelikuwa na viguo vifupi kama wale hivi yani vilahani, ingelikuwa aibu. Huku nimevaa soksi nyingine na huku soksi nyingine. Kutekewa wewe mpendwa, kutekewa ni kubaya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Safari ya mbinguni inaweza kukukuta mahali popote pale, lakini hata ukikutwa uko wapi, kutwa uko chonjo, usikutwe masoksi yako mara mbili mara mbili. Haleluya. Usitekewe, usichelewe. Haleluya. Jamaa akatekewa, akaulizwa, akatekewa, akaambiwa havitaisha hivi, havitaisha hivi, hebu njooni mkamateni huyu, mtupeni huko nje. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Aliko Yesu. Kila kitu unachokifanya na kipimwe na neno la Mungu. Sikia, je, hiki kinampendeza Mungu wangu? Maana wakati wowote anaweza kuja ama mimi niende. Haleluya. Ile siku niliokoswa na gari, unajua nilikuwa na maswali mengi sana. Yaani, nimepita hapa. Ningekuwa niko wapi sasa hivi? Sasa najipima wakati huu. Na mimi pia ningelikuwa niko mahali fulani ambapo sija. Haleluya. Haleluya. Hai, wakati kama huu, maana kisanga kimepitia saa fulani, saa kama hii ningelikuwa niko vipi kwa mfano? Sasa najitafakari kitu kama hicho. Wapendwa, unaweza kukutwa mahali popote. Yesu anaweza kuvuna watu wake siku yoyote, lakini unapovunwa utakuwa uko namna gani? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Alikwe. Alikwe Yesu. Ajile wanapatikana wale ugangani. Po Yesu. Haleluya. Haleluya. Alikwe Yesu. We. Soma Luka 14:1. Alafu uruke 7.
Luka 14:1 alafu niruke niende 7.
Yes.
14:1 maandiko yanasema hivi: Ikawa alipoingia ndani ya nyumba ya mtu mmoja miongoni mwa wakuu wa Mafarisayo siku ya Sabato ale chakula, walikuwa wakimvizia. 7. Akawaambia mfano wale walioalikwa. Akawaambia mfano wale walioalikwa alipoona jinsi walivyochagua viti vya mbele akisema. Niendelee.
Mpaka 24.
24. Ukialikwa na mtu harusini, usiketi katika kiti cha mbele, isiwe kwamba amealikwa mtu mwenye kustahiwa kuliko wewe, akaja yule aliyewaalika wewe na yeye na kukuambia, mpishe huyu. Ndipo atakapoanza kwa haya kushika mahali pa nyuma. Bali ukialikwa, nenda ukaketi mahali pa nyuma, Ili ajapo yule aliyekualika akuambie, rafiki yangu, njoo huku mbele zaidi, ndipo watakapokuwa na utukufu mbele ya wote walioketi pamoja nawe. Kwa maana kila ajikwezaye atadhiliwa, naye ajidhiliye atakwezwa. 12. Akawaambia na yule aliyemwalika,
Akamwambia
akamwambia na yule aliyemwalika, ufanyapo chakula cha mchana au cha jioni, usiwaite rafiki zako wala ndugu zako wala jamaa zako wala jirani zako wenye mali, wao wasije wakakualika wewe ukapata malipo. Bali ufanyapo karamu, waite maskini, vilema, viwete, vipofu, nawe utakuwa heri, kwa kuwa hao hawana cha kukulipa, kwa maana utalipwa katika ufufuo wa wenye haki. 15. Basi aliposikia hayo, mmojawapo wa wale walioketi chakulani pamoja naye alimwambia, heri yule atakayekula mkate katika ufalme wa Mungu. 16. Akawaambia, mtu mmoja alifanya karamu kubwa, akaalika watu wengi. Akamtuma mtumwa wake saa ya chakula awaambie wale walioalikwa, njoni, kwa kuwa vitu vyote vimekwisha kuwekwa tayari. Wakaanza wote kutoa udhuru kwa nia moja. Wa kwanza alimwambia, nimenunua shamba, sharti niende nikalitazame, tafadhali unisamehe. Mwingine akasema, nimenunua ng'ombe jozi 5, ninakwenda kuwajaribu, tafadhali unisamehe. Mwingine akasema, nimeoa mke na kwa sababu hiyo siwezi kuja. Yule mtumwa akaenda akampa bwana wake habari za mambo hayo. Basi yule mwenye nyumba akakasirika, akamwambia mtumwa wake, toka upesi uende katika njia kuu na vichochoro vya mji, ukawalete hapa maskini na vilema na vipofu na viwete. Mtumwa akasema, Bwana, hayo uliyoyaagiza yamekwisha tendeka, na hata sasa ingaliko nafasi. Bwana akamwambia mtumwa, toka nje uende barabarani na mipakani, ukawashurutishe kuingia ndani, nyumba yangu ipate kujaa. 24. Maana nawaambia ya kwamba katika wale walioalikwa hapana hata mmoja atakayeionja karamu yangu.
Bwana Yesu asifiwe.